Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kushukuru sana kwa kunipa fursa hii nami niweze kuchangia katika bajeti hii ya serikali ya mwaka 2022/23. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Spika kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kunijalia uhai, lakini kwa kunipa afya ya kuniwezesha kusimama hapa leo ili nami nitoe mchango wangu. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake madhubuti, kwa uongozi wake bora na kwa mwaka huu kutuletea mapendekezo ya bajeti yanayoakisi maslahi na matlaba, yani aspirations za Watanzania. Aidha, nichukue fursa hii kumpongeza sana Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, Naibu Waziri Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, Katibu Mkuu wa Wizara na Mlipaji Mkuu wa Serikali Bwana Emmanuel Mpawe Tutuba na manaibu katibu wakuu na wote katika Wizara ya Fedha kwa kutuletea bajeti nzuri yenye ubunifu na inayozingatia mahitaji na matarajio ya wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa niaba yangu binafsi na ya wananchi wa jimbo la Kilosa ambalo nimepata heshima ya kuwawakilisha, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo ametupatia wana jimbo la Kilosa katika mwaka huu wa fedha 2021/22 katika sekta ya afya, elimu, maji, barabara, madaraja, mawasiliano vijijini, kilimo cha umwagiliaji na kadha wa kadha. Kwa upande wa elimu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 347 ikiwemo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya Berega ambayo tumepata shilingi bilioni 1, na shule ya sekondari ya Berega itakuwa na aina yake. Kwa upande wa O level ni shule ya ukata, kwa upande wa A level ni shule ya kitaifa kwa ajili ya wavulana, bweni, sayansi. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa shilingi milioni 470 kujenga shule ya kata ya Maguha. Na wote mnaosafiri kwenda Dar es Salaam mara baada ya kupita Mtumbatu ambapo mnanunua nyanya, vitunguu na maharage na vinginevyo, mtaiona shule ya Berega na mtaiona shule ya Maguha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jumla ya shilingi bilioni 2 405 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya na zahanati. Nimshukuru kwa namna ya kipekee kwa kutoa jumla ya shilingi milioni 900 kujenga kituo cha afya katika milima ya Uponela. Na wale wanaoifahamu milima ya Uponela haifikiki kwa urahisi, kutoka Gairo mpaka Uponela ni muda wa saa 4. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Maisha ya kina mama wengi waliofariki wakati wa kujifungua wakishuka kwenda Mamboya mwendo wa saa 4 au kwenda Gairo mwendo wa saa 5 sasa yanakwisha kwa shilingi milioni 900 ambazo Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya kituo cha afya cha Uponela katika kata ya Mamboya. Lakini pia nimshukuru kwa kituo cha afya cha kata ya Chanzuru Ilonga shilingi milioni 515 na kituo cha afya cha Ntembo kata ya Mabula shilingi 450, lakini pia kwa shilingi milioni 200 kwa ajili ya kujenga ICU katika hospitali ya wilaya ya Kilosa. Bila kusahau zahanati mbili za pembezoni mwa jimbo letu ambayo ni kubwa sana, yani zahanati ya Unone kata ya Rudewa shilingi milioni 80 na zahanati ya Rumbiji shilingi milioni 80. Kwa upande wa madaraja, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa upendeleo wa aina yake. Kwanza kwa kutupa fedha ya kujenga daraja la Berega katika mto Mkundi ambalo linagharimu shilingi bilioni 7 na milioni 900. Hii ni kuenzi jitihada alizozifanya Rais wa awamu ya pili Benjamin William Mkapa aliyejenga daraja, kwa bahati mbaya likasombwa na maji, lakini pia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyejenga daraja ambalo bado lipo lakini limevunjika. Kwa hiyo bilioni 7 milioni 900 zitajenga daraja hilo, na sisi kwetu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwa ajili ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga daraja la Masombawe kata ya Berega na shilingi milioni 160 kwa ajili ya kujenga daraja la watembea kwa miguu, bodaboda na baiskeli kwa kijiji cha Ruemba ambacho kukifikia Mheshimiwa Spika anatumia mwendo wa saa 4 kupita wilaya 3 ili kufika kijiji cha Ruemba katika kata ya Kidete. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pia tunamshukuru kwa fedha aliyotupa kwa ajili ya miradi ya maji hasa katika mji mdogo wa Dumila Kwanza alitupa shilingi bilioni 1 na milioni 200 na sasa ametupa bilioni 530 ili kuhakikisha mji wa Dumila unapata maji. Na nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa shilingi milioni 700 kwa ajili ya kujenga tanki la maji na mfumo wa maji katika kata ya Ludewa katika jimbo la Kilosa. Hii ni baadhi tu ya miradi ambayo imepatiwa fedha na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mwaka huu wa fedha na katika mwanzo wa uongozi wake. Sisi wana Kilosa tunamshukuru sana, na kwa lugha ya Kikaguru nimwambie kwimage lugano. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, nategemea kabisa katika bajeti hii tunayoijadili sasa, barabara ya Ludewa kwenda Kilosa itakamilika kwa ujenzi wa madaraja manne yaliyosalia: daraja la mto Kobe, daraja la mto Kwilonga na daraja la Mazinyungu, lakini hatimaye daraja kubwa la kuvuka mto Mkondoa kwenda Mikumi na baadaye kwenda Iringa, Mbeya, Tunduma na Zambia. Lakini pia tunashukuru sana kwa fedha ambayo tunajua imepangwa kwa ajili ya kuanza kujenga barabara ya Kilosa kwenda Mikumi. Barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu na itasaidia sana katika utalii, lakini pia katika mazao ya miwa na mazao mengine yanayolimwa katika jimbo la Kilosa, lakini pia jimbo la Mikumi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa bajeti tunayoijadili, nipende sana kumshukuru Waziri wa Fedha kwa kupendekeza kusamehe kodi ya ongezeko la mtaji, yani capital gain tax, kwenye uhamishaji wa haki na taarifa za madini kwenda kwenye kampuni za ubia zinazoundwa baina ya serikali na wawekezaji, na uhamishaji wa hisa, yani free carried interest, kutoka kampuni ya ubia kwenda kwa serikali. Mheshimiwa Spika, jambo hili litarahisisha utekelezaji wa mikataba hiyo, lakini pia litarahisisha mazungumzo kwa sababu lina faida kwa nchi yetu. Nami nichukue nafasi hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa heshima kubwa sana aliyonipa na kwa kuniamini kwa kiasi kikubwa sana kunikabidhi majukumu ya kuwa mwenyekiti wa timu maalum ya Rais ya majadiliano ya serikali, yani kwa Kiingereza Special Presidential Government Negotiation Team. Ni heshima kubwa sana ambayo sitaisahau katika maisha yangu yote nitakayokuwa duniani. Sijawahi kupata heshima kama hiyo. Mheshimiwa Spika, hatua hizi ambazo Waziri wa Fedha amezichukua kwenye swala hili la capital gain tax itatusaidia sana. Tuna aina mbili ya free carried interest na ningeomba nitumie nafasi hii kuzifafanua. Iko aina ya free carried interest, yani hisa ambazo serikali inapewa bila kulipiwa za aina mbili. Iko ambayo ni diluted free carried interest shares na iko ambayo ni non-dilutable free interest carried shares. Nini tofauti yake? Ile ya kwanza ambayo sio ni dilutable, kila mwekezaji anapoongeza hisa, wewe usipoongeza mtaji, thamani ya hisa zako inashuka na mwishowe inaweza kufifia kabisa. Sisi Tanzania tumechukua aina ya pili ya non-dilutable free carried interest. Maana yake nini? Yeye kila anapoongeza mtaji, wewe unabaki na asilimia 16 ile ile katika ule mtaji ulioongezeka. Maana yake thamani ya hisa zako haishuki. Nchi nyingi za Kiafrika, na naomba nisisitaje kwa heshima ya nchi hizo, zilichukua aina ya kwanza ya dilutable. Ndio maana nyingine zilianza na asilimia 50, leo zina asilimia 2. Nyingine zilianza na asilimia 20, leo zina asilimia 5. Lakini sisi kwa aina hii ya hisa tutaendelea kuwa na asilimia hiyo hiyo katika maisha yote ya mgodi au mradi huo bila hisa hizo kupungua. Lakini jambo la pili ambalo tumelifanya, Mheshimiwa Spika, katika mabadiliko ya sheria ya 2017 ya kuunda kampuni za ubia za madini kati ya mwekezaji na serikali. Mara nyingi tunasahau jambo hili muhimu sana. Iko tofauti kati ya rasilimali na mali. Madini ni rasilimali, lakini ili yawe mali ni lazima yatolewe leseni. Kama ambavyo ardhi ni rasilimali, lakini ili ardhi hiyo iwe mali ni lazima upewe title deed, yani hati ya umiliki. Huko nyuma sisi tulibaki na rasilimali, lakini license au leseni yalipewa makampuni ya nje. Kwa hali ya sasa, katika majadiliano yote yanayoendelea, leseni sasa zinamilikiwa na kampuni ya umoja ya ubia. Maana yake sasa tunamiliki leseni ambayo ni mali na madini ambayo ni rasilimali.
Na katika hilo, Mheshimiwa Spika, ningependa nifafanue ile free carried interest sio kwa ile kampuni hodhi, ni kwa mgodi husika na mradi husika. Kwa hiyo kwa mfano katika kampuni ya Twiga Minerals, serikali ina asilimia 16 katika mgodi wa Bulyanhulu ring fenced, asilimia 16 katika mgodi wa North Mara ring fenced, na asilimia 16 katika mgodi wa Buzwagi ambao unakaribia kufungwa ring fenced, na asilimia 16 katika kampuni ya pamoja. Maana ya ring fence ni kwamba faida au hasara ya mgodi mmoja haiwezi kuathiri faida au hasara ya mgodi mwingine. Hivyo ndivyo tumefanya pia katika kampuni ya Tembo Nickel itakayoanza kuchimba madini ya nickel ambayo ni madini ya kimkakati kule Kabanga. Serikali ina asilimia 16 kwenye mgodi wa Kabanga, lakini pia ina asilimia 16 katika smelter itakayojengwa Kahama, lakini pia ina asilimia 16 katika kampuni Hodhi. Na hivyo hivyo ndivyo tumefanya kwa makampuni mengine ya Nyati, Sand Minerals, lakini pia kampuni ya Faru itakayochimba madini ya graphite huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, maamuzi haya yaliyochukuliwa na Waziri wa Fedha yanatusaidia kutoka katika kawaida tuliyozoea ambayo imekuwa haitupi faida zaidi. Mheshimiwa Spika, naona kengele ya pili imegonga na nisikuweke mahali pagumu pa kuamua nikae au nisikae. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na nitachangia katika maandishi tofauti ya aina tatu ya mikataba ya concession, ya PSA na mikataba ambayo sasa tunaingia. Hiyo nitachangia kwa maandishi, au nikipata nafasi nyingine wakati wa bajeti hii kabla ya kupiga kura kama inaruhusiwa, nitaomba tena nipate nafasi nilieleze hilo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa heshima hii na namshukuru sana Waziri wa Fedha kwa ubunifu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa heshima aliyonipa, lakini kwa upendo kwa wanaKilosa. Naunga mkono hoja.
Asante sana.